Jambo la dharura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma hususani na nchi nzima kuna zoezi la uchukuaji fomu na kurudisha fomu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limekuwa likifanyika tofauti na maagizo yaliyoagizwa na waziri wa TAMISEMI. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wananchi au wanachama wanapokwenda walioteuliwa na vyama vyao kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kujaza zile taratibu za kikanuni ili waweze kuzirejesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wakienda kwenye zile ofisi wanapewa fomu ambazo sizo ndizo zinazohitajika. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wale walioweza kuzipata fomu ambazo ndizo sahihi wanapotaka kuzirudisha kwenye vituo vyao watendaji hawapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii imepelekea taharuki kwenye mji wa Tunduma. Kumekuwa na vurugu mbalimbali na watu wengi kukamatwa, hata wale wagombea kutoka vyama vya upinzani wamekamatwa, wako polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nijue utaratibu ukoje na ni utaratibu upi ambao unatumika watendaji kuto kuwepo ofisini wakati huo agizo lilishatolewa kutoka tarehe 29 mpaka tarehe 4 ofisi ziwe wazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wale ambao wamehitaji kuchukua zile nafasi. Kwa nilikuwa nataka nipate majibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa kama kuna mahali pamekiukwa, naomba tulipokee tuweze kulifanyia kazi chini ya kanuni zinazoongoza taratibu za uchaguzi serikali za mitaa. Kwa hapa sitaweza kuweza kulitolea majibu ya moja kwa moja kwa sababu ni lazima tuweze kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi kwamba ni nini kimetokea, ni malalamiko gani na amefanyiwa utaratibu gani. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mkonzi, na nitakwenda kuuliza swali moja lenye A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma yenye kata 15 ina kituo kimoja tu cha afya ambacho ninaamini sisi sote tunajua kinaelemewa sana na wagonjwa, na sera ya serikali inasema kila mtaa uwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Ili kupunguza msongamano kwenye kituo kile, wananchi wa mtaa wa Majengo Mapya walipata eneo na kuongea na mmiliki asilia, lakini kwa jitihada za kata tulikaa na mmiliki yule asilia akakubali kumlipa milioni 7 ili tutwae lile eneo kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Sasa nilitaka kujua, na kwa uzito wa swala lenyewe la kituo kimoja cha afya na watu tayari michango inaendelea, nini mpango wa halmashauri yako kutoa hiyo milioni 7 kumlipa mmiliki ya asilia ili wananchi wa Majengo Mapya wajenge kile kituo cha zahanati pale. Lakini B, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuipongeza halmashauri yako kutokana na vyanzo vya ndani kutenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ufunguzi wa barabara. Kwenye kata yangu kuna barabara ya kituo cha afya CCM ambayo kwenye kikao cha juzi tumeambiwa ndani ya siku 15 shughuli zitaanza. Nini mpango wa halmashauri kabla shughuli hazijaanza kuhakikisha inawapa wale watu wachache ambao wamegoma kupisha zile barabara notisi kwa ajili ya maandalizi?
Kumbuka ni juzi tulikuwa na kikao cha taarifa za kata. Hili lilijitokeza na msimamizi wa TARURA aliweza kutoa maelekezo. Lakini pia kitengo cha sheria kinakuwa na wajibu wa kufanya hayo. Nadhani hili lilitoka hata kuanzia kwenye kamati ya fedha na utawala, ilichukuliwa kwamba mwanasheria ana majukumu hayo. Kwa hiyo iko katika utekelezaji kuweza kutoa notice. Lakini vile vile katika swala zima la vituo vya afya, fedha huwa zinatolewa kama imeibuliwa sehemu na imeainishwa kwenye bajeti. Kwa halmashauri kwamba inaweza ikachukua fedha mahali ambapo haikubajetia inakuwa ni ngumu. Kwani kwa naomba mheshimiwa, eneo la majengo, kama hitaji hili halikuonekana wakati tunaibua mipango na maendeleo ya 2019 na 20, basi tuliweke katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuanza maandalizi ya bajeti ambayo tunaanza mwezi Novemba kwa ajili ya maandalizi ya bajeti 2021.
Ninaamini kwa sababu ili tuweze kutekeleza hizo taratibu zote ni rasilimali fedha, na kama
Kwa tutakapoliibua pale inakuwa ni rahisi. Lakini licha ya hapo, Zile jitihada za jamii zinapoendelea ndio inayotoa nguvu zaidi kuangalia nafasi ya halmashauri tunafanya nini katika kuliwezesha hili. Lakini kwamba kuna sehemu fungu tunaweza tukalichukua kwa ajili ya kufanya malipo hayo inakuwa ni shida, kwa sababu inakuwa haijaandaliwa katika makisio ya bajeti katika mwaka husika. Lakini jitihada zile za jamii zinapoonekana, halmashauri inakuwa na nafasi ya kuweka yale kama yameibuliwa ni kipaumbele kutoka ngazi ya jamii, inakuwa na nafasi na nguvu zaidi katika utekelezaji wake. Asante Mheshimiwa.
Ili pawe na ubora kwa maana ya wasafiri wasio wakavamiwa, kwa sababu kwenye giza kuna mambo mengi. Lakini mpaka saa hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, inazungumzwa kwamba fedha bado taratibu zinaombwa. Zinaombwa wapi mwenyekiti? Kwenye serikali kuu au kwenye halmashauri hii? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tabia ya halmashauri yako kwamba vitu tukisema madiwani, utekelezaji wake mara nyingi unakuwa mgumu. Lakini kuna vitu vya dharura ambavyo vinatokea Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta vimefanyika.
Zipo, maana hapa inakuwa bado kufunikwa na kazi zinaendelea.
Na mimi niseme nilitaka kupata majibu.
Kwa nilikuwa nimchukue mhandisi labda kama kuna any input wakati huu.
Hili swala ni swala muhimu sana, hasa kwa stendi yetu yale. Ukiangalia Mpemba sasa hivi kuna ng'aa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na sisi tulitaka kwamba kwa sababu kituo kile ni kituo ambacho ni moja ya kituo bora kabisa ambacho kiko kwenye halmashauri ya mji, hususan mjini, kiwekwe taa hizo Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nilitaka majibu ya kina Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kuuliza uliza mara nyingi vidonda vinakuja Mheshimiwa Mwenyekiti pale ambapo mambo madogo hayatekelezwi. Asante sana.
Mwenyekiti, maoni haya yalitolewa muda mrefu na ushauri huu ulitolewa muda mrefu, na sisi kama halmashauri kupitia idara ya ujenzi hatukukaa kimya, tuliandaa makisio kwa maana ya kufunga taa pale, kwa sababu vitu vingi vipo kasoro tu vitu vichache kwa maana ya waya na zile taa zenyewe kubwa zimeungua. Lakini ikumbuke Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua, na halmashauri yako ina vipaumbele. Kwa sasa hivi kwa kuwa tulikuwa tumejikita kidogo na nguvu nyingi kuzielekeza kwenye ujenzi wa madarasa, huko ndiko ambako tumeelekeza nguvu nyingi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba mpango huu umeondoka, kwa kuwa tayari dokezo hili lipo kwa ajili ya taratibu tu za kifedha. Saa ambapo taratibu za kifedha zitakapo zimekamilika, fedha zikitoka, tunaenda kufunga. Ni jambo la muda mfupi sana.